Kuna ongezeko kubwa sana la uagizaji wa LPG. Lakini pia kumekuwepo na ongezeko la wanaoshiriki katika utoaji wa hizi huduma za LPG. Tunajikuta kwamba kuna makampuni mengi zaidi ambayo sasa hivi yanashiriki katika uagizaji wa LPG. Kwa hiyo tunaona moja kwamba ni fursa kama nchi, kwa sababu itaimarisha afya za watu wetu, itaimarisha mazingira, pia kuna swala la ajira kwa watu wetu, na pia kuna masuala ya mapato kwa serikali kutokana na ongezeko la LPG. Sasa sisi kama mamlaka ya udhibiti tunayo majukumu yetu ambayo tumepewa na serikali katika kusimamia sekta hii. Kimsingi sisi tunahusika na mambo matatu. Swala la kwanza ni swala la ubora. Tunasimamia ubora wa LPG. Tunasimamia kwa habari ya usalama kwa kutoa miongozo mbalimbali kuhusiana na usalama wa LPG. Lakini pia tunasimamia swala la kuhakikisha kwamba bei ambazo zinatolewa katika kuuza LPG zinakuwa ni zile bei ambazo zinamwezesha Mtanzania huyu maskini aweze kupata LPG popote alipo, mijini na vijijini. Na nimekuwa naongea na wanachama LPG kwamba wanatakiwa wakati wote wanaofanya maamuzi yao, mbali na kuangalia kutengeneza faida, waangalie kwa habari ya kutumikia nchi yao, kuwahudumia wananchi ambao wanateseka maeneo ya vijijini.
We need also to train our customers and create the awareness about what I call the Kibubu mindset, right? So the Kibubu mindset is what for me is that the 1,500 that you spend on charcoal every day, as you have been provided with that gas cylinder, put it in the money box, put it in your Kibubu, until such a time that you collect the price of the refill cylinder, 24,000, right? So we need to educate our customers as the market is developing. Another challenge, sub-challenge, is the metal availability, which is the cylinder. So for that matter, most of the cylinders are imported from Turkey, Lebanon, India, Thailand, Kenya, and we need China, thank you. And this is with a very serious consideration that we need to consider local production. High cost, we need to really, as an industry, think about what a could be the merit of a local production beyond the new investment into the country.
Tunajua LPG ni bidhaa nzuri sana katika matumizi, lakini inaweza ikawa sio salama endapo watu hawajafuata maelekezo yanayotakiwa, kwa sababu LPG inaweza ikakamata moto haraka kwa mfano, na ikikamata moto inaweza ikaleta madhara makubwa kwa muda mfupi. Kwa usalama ni namba moja. Kwa hiyo tunataka chama chetu kitumie muda mwingi kuelimisha Watanzania juu ya usalama wa kutumia gesi. Tunajua sasa hivi kuna changamoto. Mtu ananunua mtungi wa gesi mtaani, unakuta anakuwa na mafundi wale mchundo ambao hawajui gesi vizuri, wanaenda kumuunganishia, baadaye gesi inavuja, mteja anapata shida. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba tunarekebisha vitu kama hivyo.